Sina haja ya kigoda.
Karibu bwana.
Eh bwana, kule shamba ndo umefanya nini?
Nimefanya nini?
Hujui ulichokifanya?
Sasa ndio uniambie wewe.
Bwana funga funga ugomvi. Hiyo sasa dharau.
Nimefanya nini? Maana wewe ndio umekuja hapa nyumbani kwangu uje kuniambia kwamba umefanya kitu, nimefanya kitu gani? Bwana kupatile.
Umeuza mpaka sehemu yangu.
Nimeuza shamba langu.
Sio shamba lako.
La nani kumbe?
Umeuza sehemu yangu.
Hapana. Lile shamba ni la kwangu. Ila wewe ndio kila siku unaongeza, unachoma majani nani, unaongeza mipaka. Lakini nimeuza shamba langu nikupatile.
Unajua bwana funga funga, ugomvi mimi sina haja nao.
Nani?
Kwa nini wewe unatafuta ugomvi kwa nguvu kwangu?
Sasa ugomvi wa nini? Nimeuza changu mimi. Hata kama unataka kuuza shamba lako, matajiri wapo. Matajiri wapo.
Sasa kitu kimoja nakwambia. Nenda kamwambie yule bwana aliyeuza, uliomuuzia pale, asiendelee tena kulima pale au kujenga, ni sehemu yangu.
Hapana, nimeshauza kila kitu.
Pale sio kwake, sehemu yangu ile.
Ile ni sehemu yake.
Bwana, ile sehemu yangu.
Ya kwake ile bwana. Sasa hiyo ugomvi ni wewe na yeye, lakini mimi nimeshachukua hela yangu.
Ugomvi mimi na wewe, wewe ndio uliouza.
Sasa ni sehemu yangu nikupatie. Mbona unakuwa hivi ndugu yangu? Wewe ndio una tabia kila siku wewe. Nikifika hapa mimi nikiweka mpaka, unachoma majani, unaongeza mpaka. Kila siku unaongeza mpaka, mimi sijui.
Unajua mazoea mabaya. Mazoea mabaya. Kwa kuwa tumezoeana ndio unataka kunifanyia ubaya, si ndio?
Wala nimeuza.
Sasa wewe bwana, haina haja wewe na mimi hapa tutakuwa tuelewani, kwa sababu mimi niko nyumbani kwako hapa. Lolote nitakalofanya nitakuwa nimevunja sheria. Mimi nakwenda kwenye haki. Sheria zipo, mimi nakupeleka mbele. Sasa tutajua huko mbele.
Tena huko tena ndo kuzuri. Huko bwana, popote ninashinda sababu nimeuza haki yangu nikupatie.
Sawa.
Utafanya vizuri sana. Ana wazimu.
Tena kachanganyikiwa vibaya.
Kachanganyikiwa sana.
Na umempatia.
Yule unajua anatuonea wivu. Kwa sababu gani mke wangu? Kesho na sisi tunajenga nyumba hii, kabla tunamaliza. Tunalala mahali pazuri. Sasa ndio anaona wivu. Ya mashamba nao siauze.
Ni kweli. Na yule naye unajua asije akatuloga yule mzee, anaonekana ni mchawi yule.
Mke wangu mimi nimeshalogwa tumboni mwa mamangu. Kwanza mimi ujauzito wangu umekaa miezi 12. Halafu kutembea nimetembea nikiwa na miaka 10. Kuongea nimeanza kuongea nikiwa na miaka 17.
Du.
Na ndio maana sasa unaona naongea sana utafikiri nimeweka ulimi napiga debe mdomoni.
Hatari. Najivunia kupata mume shupavu.
Sasa. Ndio maana wewe mke wangu unauliza unyevu unyevu chooni, mtu asipokojoa atakunywa ataoga.
Hatari.
Ndugu zangu, nimewaiteni hapa kwa jambo moja. Hususan bwana Fungafunga.
Ndio.
Badi Kupatile amekuja kuleta malalamiko hapa kwamba wewe bwana ulipouza shamba lako umeuza na kipande chake yeye. Akasema Fungafunga unamjua mimi? Eh. Kaambia hapana, huko unafika anza lini bwana? Sema ni kweli kauza shamba lake, kauza na kipande changu. Sema basi mimi nitamuita yeye, nitakuta wewe Kupatile mje kwangu pale tuwazungumze. Tuwazungumze kama si watu wazima, tujue tunafanya ili swala tuliweke sawa. Sasa je, bwana Fungafunga maneno alokuja kusema bwana Dikupatile ni ya kweli?
Shamba nililouza ni la kwangu, nachokipanda nachokilalamikia pia ni cha kwangu.
Sasa kama cha kwako, kwa nini bwana Dikupatile aje kwangu kutoa malalamiko?
Ni wivu.
Wivu wa nini sasa?
Kwa sababu nimepata hela.
Dikupatile?
Nakusikia mwenyekiti.
Hebu naomba nieleze vizuri. Wewe ndio kuja kutoa malalamiko kuhusu kwamba bwana kachukua eneo lako. Je, unazungumza umemsikia bwana anapomhoja anajibu maswali yani hebu ongea sasa ilivyokuwa imekuwaje mpaka bwana umekuja kulalamika kwamba kachukua shamba lako.
Sawa mwenyekiti, nimekusikia. Unajua mkishafikia umri wa utu uzima haina haja ya kugombana.
Ni kweli na sio vizuri.
Ugomvi unaleta vifo, unaleta faraka, unaleta chuki.
Ni kweli.
Unaleta mabalaa mengi sana katika maisha. Mimi nisingependa vile. Hivi mwenyekiti, haya mashamba sisi tumelisi. Huyu mzee Dikupatile Jako mwenyewe ndio mimi nimelisi ile sehemu.
Mzee Jako mwenyewe.
Na huyo bwana naye hivi miaka yote tunamiliki hizi ardhi, tusigombane tuje kugombana hapa mwishoni tutakuwa wazee na sisi. Eh?
Hayaiti maana, haiti maana.
Huyu bwana ameuza sehemu yangu. Mwenyekiti, mimi siwezi kuja hapa kuongopa ongopa. Niongope nini mimi?
Mwenyekiti, toka lini mpaka ukawa katikati ya kichuguu? Mpaka unaweka kwenye mfereji au kwenye mto?
Unamsikia huyo?
Sasa mimi naona hili swala ili kuondoa utata. Ikiwezekana yani tuende eneo la tukio. Tuangalie mpaka kaiza mwisho wapi, kushamba mwisho wapi, wewe wako wapi, mwisho wapi, ili tuondoe matatizo.
Hilo ndo ninalotaka mimi mwenyekiti.
Au sio?
Hapo ndo usahihi kabisa. Tusitwange maji hapa kwenye kinu. Tutoke na hapa tuende eneo la tukio, pata julikani hapa panani, hapa panani. Basi sahihi kabisa.
Mwenyekiti, mimi siendi kwa sababu shamba ninauza ni la kwangu.
Umemsikia huyo? Umesikia ugomvi huo?
Huo sio ugomvi ana.
Hataki kwenda.
Togola eka.
Hata polisi anapomkamata mtu kama hataki kwenda kituoni.
Sawa, liko lakini mna uhakika maana kabla ya tujaenda kwenye mipaka wenyewe, maana ikishindikana inabidi tuende maeneo tukaangalie ili ni kweli hapa kwako, hapa kwake. Maana sisi kama mnagombana ndio alikuwa ndani mkaongopeana kama shamba lake, kumbe shamba lako sio.
Hapo ndo penye usahihi sasa mwenyekiti. Tuingoe serikali iende ikaangalie.
Eneo la tukio.
Itatoa haki. Tatizo nini bwana?
Funga funga.
Sisi tu babaishaji huyu bwana. Ndio bwana, lazima niseme.
Nikupatie.
Anaongea macho baribari tu bwana. Unaona? Unamwona?
Hivi mwenyekiti, toka lini mpaka ukawa mlimani? Mpaka kamfereji kale kamto ndio nilipouza mimi.
Funga funga usilete babaishaji.
Sasa kumbe mpaka uko wapi?
Funga funga.
Dikupatile mpaka uko wapi?
Ngoja, ukitaka uhuni mimi nitakufanya uhuni hapa hapa mbele mwenyekiti.
Unaona mwenyekiti?
Mwenyekiti mimi nataka. Mwache bwana. Mwache.
Unaona mwenyekiti?
Ngoja.
Mwenyekiti unaona?
Ngoja, ngoja. Kipande chako.
Nikupatile.
Ngoja, ngoja.
Unavunja sheria. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini kuuliza?
Mwenyekiti kwanza niache bwana.
Unataka kufanya nini kuuliza? Unataka kufanya kitu gani?
Acha kwanza.
Mwache nimng'ate meno mwenyekiti.
Mwache kwanza bwana.
Mimi unajua nani wako hapa?
Hata kama maana nataka nichukue sheria mikononi mwangu na wewe unaona.
Mimi ni mwenyekiti ndo wa serikali hapa. Wewe unavunja serikali. Unavunja serikali.
Huyu
Ah, ngoja unavunja serikali.
jeuri bwana.
Ngoja.
Simama.
Na meno makali.
Nisikie nikupatile. Hebu vaa shati. Vaa shati nimekwambia. Mimi ndo mwenyekiti wa serikali. Hebu vaa shati. Mimi kichote mimi ndo mwenyekiti wenu. Wewe umekuja kuleta mashtaka utaugomvi hapa. Nitakuchukulia hatua.
Ana lake jambo.
Ukitaka kumjua shetani chokoze kitu yako. Unanichokoza mimi?
Nimesema hivi, hebu kaa chini.
Nini bwana?
Kaa chini.
Nataka kutambiana hapo bwana. Unaona?
Yaani hii inaonyesha moja kwa moja nilikupatia na makosa.
Mwenyekiti anakudharau wewe.
Unajua nilikupatia umenikosea sana.
Sana, kadharau serikali.
Nimekosea nini?
Alafu kafanya makosa tayari. Hii tayari kosa.
Unamsikia?
Mwenyekiti unashindwa kumfunga huyu bwana. Unashindwa kuchukua hatua.
Mimi anifungi.
Sikufungie. Umefanya makosa, umefanya fujo kwa mwenyekiti.
Naona unapinda pinda bwana.
Nimetoa maamuzi.
Bora nichukue sheria mikononi mwangu. Mimi niko tayari kufia jela kwa sababu na acha niondoke.
Nasema nimetoa maamuzi, nimetoa maamuzi.
Acha niondoke. Na wewe huyu anakutetea.
Sio kutetea.
Utatembea naye mfukoni.
Nikupatile.
Mwenyekiti.
Ndio.
Yaani kwa lazima nikwambie ukweli, ni kweli kipande chake mimi nimeuza.
Umeiba.
Nimeiba. Wewe mtu kataka shamba hela nzuri atakutoa mimi nifanyeje mwenyekiti?
Lazima uipige.
Nikajua niende kwa rafiki yangu. Hii itafika kwa rafiki yangu, ikifika kwa rafiki yangu imekwisha bwana.
Mambo yamekwisha. Sasa mbona hujaniambia mapema?
Na nimepata. Mwenyekiti kuna kalaki kako.
Eh?
Utakula wapi mwenyekiti?
Mtu anakula sema yangu ya kazi?
Sasa ndio kazi zenyewe hizi mwenyekiti. Mnafikiri mnalipwa nyinyi?
Hamna neno, mimi najua hamna neno.
Sasa je.
Yamekwisha. Lakini na maandiko bado nakwenda mbele. Ah, bwana funga funga. Nini kelele za nini?
Wapi mbele ya sheria?
Hapo si mbele ya sheria.
Mimi bado nimelaza kimya.
Tena.
Ungemwacha mimi nimng'ate meno.
Ilikuwa sio vizuri. Alipofanya mtumia hekima wewe.
Sasa kapita kuna hiyo tapiga naenda hivi.
Ni kweli bora poshana naye.
Sawa mwenyekiti.
Hamna neno bwana.
Haya bwana, kuna kalaki kako baadaye.
Ah, shakuelewa. Sina kula simu yangu ya kazi bwana, kwa nimeiba.
Kipengule mwanangu, hebu naomba uniambie ukweli, huo ujauzito ni wa nani? Yaani ni bora uniambie mimi kulikoni ule mzee akija hapa. Sijui itakuwaje.
Lakini mama, Mimi si nilikwambia nitakwambia.
Utaniambia lini wakati muda ndo huu? Utaniambia lini wewe? Hebu niambie huo ujauzito wa nani huo? Hebu naomba uniambie hiyo mimba ya nani? Mitoto isosikia. Yaani wewe mtoto una kilanga wewe. Yaani mtoto una kilanga. Juzi tu imekuja kuletwa barua hapo. Karibia unataka kufunga ndoa kwenda mjini. Leo hii mwanangu unaenda kulikulupua mimba lilikotoka. Hebu nitajie huo ujauzito wa nani? Nataka leo nimjue huyo mtu alokutia hiyo mimba. Nitajie haraka. Sio unanitolea tolea macho mimi hapa.
Mama, mimi nitakwambia lakini naomba usimwambie baba.
Wewe una akili timamu wewe? Yaani uniambie mimi afu nisimwambie mzee funga funga. Unamjua vizuri unamsikia wewe. Huo ni ujauzito na hilo kama pembe la ng'ombe halifichiki hata siku moja. Umenielewa? Ulishawahi kumuona mtu kabeba mimba tumbo halijaonekana? Sasa ndo uniambie mimba ya nani hiyo?
Mimba.
Hem, niambie bwana. Unajua unanichelewesha mimi.
Mama, nakwambia ujauzito ni wa Ndolo.
Ha! Wewe, ujauzito ni wa Ndolo? Yaani kipe katika kunidhalilisha leo hii wewe umedhalilisha familia hii. Wewe una akili timamu wewe? Na wakati unajua yule pale Ndolo, yule pale babake Ndolo na babako wewe ni chui na paka.
Nisamehe mama. Mama, naomba unisamehe.
Nikusamee kwa lipi sasa na katika kosa ulishalifanya? Nikusamee nini sasa?
Usimwambie baba mama.
Nisimwambie babako yeye mwenyewe macho hana. Hivyo umejenga mazingira gani? Nikusamee kwa lipi wakati wewe ndio umeshauchokoza ugomvi kwa babako? Sasa sikia nikwambie. Yaani hayo matatizo umejitakia mwenyewe, siwezi kukusaidia ng'oo, utakoma utakuja kujielezea na babako.
Mama.
Yaani mimi mwenyewe umenikera hatari ya Mungu.
Sasa mama, wewe ndio msaada wangu. Unavyoniambia hivyo mimi nani atakayenisaidia? Mama, naomba unisamehe.
Nikusaidie kwa lipi na nikusamee kwa vipi sasa? Mimi nitakusamee huyo mzee funga funga na unavyomjua ukorofi wake.
Lakini mama, si unaweza kuongea naye baba?
Niongee naye vipi? Atanielewa kitu gani wewe? Atanielewa nini haya? Na wakati ile familia ulioingia chui na paka hawaelewani hata kidogo. Sasa hayo mambo, hayo matatizo utakuja, yaani matatizo umejitakia mwenyewe na utakuja kuyamaliza mwenyewe. Umenielewa? Yaani utakuja kuyamaliza mwenyewe. Wewe mtoto usikii, sijui kwani toka, toka, toka. Shenzi mkubwa. Lo. Yaani mtoto usikia hii sijui.
Unajua mimi hapa kijijini kuna story nazisikia tetesi, oh mara iki mara iki. Yaani bora leo nilivyokuona uniambie tu ukweli. Kwa sababu hata sielewi mimi mwenyewe.
Sasa wifi yangu, kipi ambacho wewe uelewe? Hebu niambie, kipi ambacho uelewe?
Kwa ina maana wewe hujui.
Mimi sifahamu.
Haya. Bwana mimi nasikia uko tu kule mjamzito.
Mimi mjamzito? Mimi sio mjamzito bana.
Asa ndugu yangu unavonikatalia wakati mimi nasikia kwa watu mjamzito. Unajua mimba si mimba unajua mimi mimba haifichiki.
Mimi sio mjamzito bana wifi, sio mjamzito.
Kwa unavokataa baadaye itakuja kuonekana. Alafu mimi ni mwanamke mwenzako isitoshe, unaweza kuniambia nikakuelewa.
Sasa wifi, mimi sinakwambia ukweli. Mimi ningekuwa mjamzito kwa sababu gani nisingekwambia? Mimi sio mjamzito.
Sawa, una mimba. Sasa nasema hivi, litakalo kukuta usije ukanihusisha kwa jambo lolote lile. Litakalo tokea usije ukaniambia lolote lile. Kwa sababu mimi yule pale ni mdogo wangu mimi, niwe ni kaka yangu mimi. Sawa? Leo najivua, sawa eh?
Basi wifi yangu, sikiza nikwambie. Sasa mbona unafika mbali?
Kwa sababu mimi nakwambia kwa sababu hutaki. Mimi sasa nifanyeje? Mimi nakuachia mwenyewe, utajua mwenyewe. Lolote litakalotokea mimi usinihusishe.
Nisikize nikwambie wifi yangu. Naomba unisikilize. Mimi nipo tayari kukwambia kila kitu lakini naomba unisaidie.
Mimi nitakusaidia ndio.
Wifi, mimi kweli ni mjamzito. Na mimba yenyewe ni ya Ndolo.
Ndio. Yaani wewe Ndolo huyu namjua mimi. Huyu asokuwa na mbele wala nyuma. Kwa kipi hasa wifi yangu ulichokitaka kutafuta wewe?
Wifi yangu, naomba nisaidie. Mimi sina jinsi ya kufanya jambo lolote lile. Na nahisi wewe ndio utakuwa msaada wangu. Naomba unisaidie wifi yangu. Nataka niwe katika familia yenu. Naomba unisaidie.
Sikia nikwambie kitu. Pale ushajipotezea mwenyewe kwa sababu Ndolo mwenyewe hana mbele wala hana nyuma. Na mimi cha kukusaidia mimi sijui kitu gani kusaidia wewe. Kwa sababu sisi hatuwezi kuwa mtu ambaye ni mjamzito. Tutaoje mtu mjamzito? Haya sasa, ushajipotezea bahati ya kwenda mjini. Wenzio bahati wanaitafuta. Tena wanaitafuta usiku na mchana.
Lakini wifi yangu, si umeniahidi utanisaidia?
He, nikusaidia nini mimi? Kwa mfano nakusaidiaje? Wafikiri mimi nataka ujauzito huo? Tunataka mimba sisi hiyo, tulee sio kwa hatumjui babake. Le, si yani tena usinihusishe. Tena ngoja aje nimwambie.
Wifi yangu, naomba unisaidie.
Sasa mimi nakusaidiaje?
Mimi mwenzio nahitaji kwenda mjini. Naomba unisaidie.
Yaani katika watu ambao umejipotezea bahati, wewe mmoja wapo. Yaani mjini ndio sasa hivi kwenye redio, kwenye matangazo watu wanapitisha sijui mjini kumefanya nini, utasikia kwenye magazeti, lakini ndugu yangu sidhani kama utaenda mjini. Kama bahati ulipoteza hiyo, sidhani kama itokea hata mara pili. Mimi sina msaada wowote kusaidia. Wewe lia, machozi ya damu, machozi sijui ya nani imekula kwako.
Wifi yangu, naomba unisaidie, nipo chini ya miguu yako.
Sawa?
Naomba unisaidie kaka, kwani wewe niende mjini. Naomba unisaidie.
Sasa mimi nakusaidiaje?
Kaka, kwani wewe, naomba unisaidie.
Tukusaidia na mimba yako? Toa mimba tukuoe. La sivyo kwanza hapa hamna kwanza muaje. Mimi wewe ni wewe. Yaani umeniuzi. Tena umeniuzi, utajua mwenyewe. Tena imekula kwako. Muangalie. Ushajipotezea wewe. Karibu. Jamani kaka. Hata mmoja niambia kama unakuja jamani.
Si surprise nimekwambia au?
Yaani umenenepa. Haki ya Mungu na mimi kakangu naomba tu nipeleke huko mjini nikapaone. Nisafishe tu macho.
Usijali utaenda mjini, mimi si nipo.
Na mimi nitakuwa mzuri kama wewe.
Yaani zaidi, wewe utakuwa Mwarabu, sijui mzungu.
Yaani umekuwa mzuri kila mtu atakushangaa.
Ah, haya bwana kama kweli.
Ila pacha msingi hizi zawadi hizi zote nahisi za kwangu au za nani?
Yaani usijali, tukishatulia kuna vitu vingi, kuna vya kwako, kuna vya wifi yako mo.
Yaani nimefurahiji, yaani nimeenjoy. Ila leo anafuza kukuona. Na sikutarajia kama nitakuwa na leo. Hata kwa usingenipigia hata simu jamani.
Si nimekwambia surprise?
Haya tuondoke. Karibu bwana.
Ah, asante.
Yaani kaka nimefurahiji.
Mnasemaje huko na maisha yenu ya huko?
Yaani wewe acha tu.
Ah, mambo mengine nasemaje? Ah, nimetokea kule nilipotea unajua.
Kweli eh? Haya karibu.
Mama Kipe. Mama Kipe, hebu njoo mwanao.
Abe. Wekipe. Ah, njoo.
Hebu naomba uniambie yale uliniambia ndani ni ya ukweli? Mwanao ana ujauzito kweli si kweli ulivyoniambia?
Baba Kipe, kama jinsi nilivyokuelezea huyu mtoto ana mimba na nimembana juu ya kumbana huyo mtu hajanitajia hata kidogo mwenye ujauzito huo.
Au mchumba wake?
Sio wewe mchumba wake, wewe mchumba wake umeonana lini jamani?
Kipe, naomba uniambie kwamba ni kweli mjauzito na hiyo mimba ni ya nani? Wewe. Hivi unafahamu kwamba ni mchumba mtu? Na unafahamu kabisa kwamba mimi na mamako na wajomba zako tumeshachukua mahali. Sasa ulishindwa nini kuvumilia mpaka unakubali kupata ujauzito? Kwa nini unataka kututia aibu sio wazazi wako? Huo ujauzito ni wa nani?
Mwelezee sasa baba yako huo.
Naomba uniambie kwamba huo ujauzito ni wa nani? Wewe. Wewe ujauzito ni wa nani? Hebu niambie. Naomba uniambie.
Baba,
Ni ya nani hiyo mimba? Ni ya nani?
baba, mimba ya Ndolo.
Ndolo. Ndolo mtoto wa mzee Nikupatile. Hivi wewe si unajua kabisa kwamba sisi mzee Nikupatile tupatani?
Baba Kipe taratibu.
Hapana, mimi mtoto huyu.
Baba Kipe.
Wewe unajua kama tupatani mimi na mzee Nikupatile. Mbona aibu wewe? Si unafahamu hatupatani? Unajua tunapata hatupatani.
Najua baba.
Sasa kitu ni nini wewe?
Baba Kipe taratibu, mume wangu utapata kesi.
Wewe.
Baba Kipe, Baba Kipe.
Babu, tulia kaa chini.
Utapata kesi mume wangu.
Wewe.
Utapata kesi.
Na wewe mke wangu, nataka nikwambie kitu kimoja.
Usiwe na
Wewe na huyu lenu moja. Hebu toka nikuone ndani huko. Na atanikoma huyo Ndolo pamoja na babake kwa wewe. Kwa acha kunitia aibu mimi. Mimi mzee Nikupatile sipatani naye na mnafahamu mimi ni adui yangu hapa. Ha! Ukisomesha mtoto wa kike basi umesomesha familia nzima. Ndio hii unasomesha jinsi ya kupata, wanasomesha jinsi ya kupata mimba tu. Hamna kitu kingine. Sasa mimi ngoja niende kwa mwenyekiti. Wewe kusomesha mtoto wa kike basi tayari unakuwa umesomesha familia nzima. Si kweli, mimi kauli naipinga.
Mitoto mingi ya kike siku hizi haijali wazazi wao wanasomesha, inapata mimba kabla hajamaliza masomo. Huku ndio kusomesha familia huku. Kama sio kauli ya uongo. Hii kauli wafute uongo. Shenzi. Ndio maana sisi wazee wazima siku zote sisi tunye watoto wa kike tunalea mitoto isiyokuwa na baba. Afu ukimsomesha mtoto mmoja wa kike umesomesha familia. Kusomesha kwenyewe ndio kupata mimba ndio kusomesha familia. Kauli hii inaifuta bwana hii. Lazima walipe fidia, walipe na kupelekea yule. Lakini humu ndani leo nikirudi huko hamkaliki. Hiyo mimi nazungumza kweli.
Sasa mdogo wangu nisikilize swala moja ambalo mimi limenifanya nimerudi huku nyumbani. Swala lenyewe la huyu yule nani yule binti yule na Kipe. Ile posa yangu niloitoa ile. Safari nimejipanga, nimekuja kumchukua kabisa, kama wanafanya sherehe, kama sijui ndo harusi, kama wananipa, wanipe niondoke naye zangu mjini. Yaani huko nimejipanga vizuri na watu wananisubiria vizuri. Ndio swala loleta hapa. Yaani ni swala la furaha, la amani, we kuruka tu vigelegele, chereko chereko na nini mdogo wangu. Ndio swala kubwa ambalo limekuja nalo hapa nyumbani.
Sawa, sikatana mawazo yako, lakini kwa sababu ungekuwa unajua haya yote yasingetokea.
Sasa mdogo wangu hapo tena unaanza maswala mengine, unaanza yani unaanza kuna sanasa kama CD mbovu. Nimekuja na mambo ya furaha. Tena wewe unaanza nini sasa? Mbona unataka kunyongonyesha na mimi?
Yaani jinsi ulivyokuja nilikuwa na furaha sana, yaani sana tena zaidi ya sana. Lakini kuna kitu kingine jinsi kilikuwa kinaniuma katika nafsi yangu. Kitu cha aibu sana.
Bwana umeanza kugunaguna, una sita sita kaa CD haifanye kazi vizuri. Hapo unataka kunitia simanzi tena, nataka nimekuja na furaha mdogo wangu. Niambie kuna nini? Maana naanza kuongea kwa furaha kabla sijafika mbele unaanza kunikatisha. Niambie kuna nini kimetokea?
Sijui nianzie kuelezea, yani sijui nianze mbele, sijui nyuma, sijui yani sijui, lakini ibidi tu nikwambie. Hapa bwana mambo yameharibika.
Kivipi?
Kama ifuatavyo.
Kivipi?
Yule Kipe ni mjamzito.
Kipe huyu mjamzito?
Kipe mjamzito.
Ujauzito ameutoa wapi? Na imekuwaje kuwaje? Yaani na upole wote watu wamefanya mabadiliko.
Yaani tena zaidi ya mabadiliko. Kwa sababu umete mwenyewe mambo haya, yani nilivyoyasikia na nilivyonimfuata mwenyewe Kipe mwenyewe nilivyomuuliza, yani hata sikuamini amini, yani nikawa naona mipicha mipicha. Sasa nikasema sasa mdogo wangu kija huko nitamwambiaje? Lazima hata tunafanyaje? Kwa sababu mwenyewe kwanza naona aibu.
Kipe.
Acha.
Ni nani alompa ujauzito huo?
Kuna kijana fulani hivi yani yupo la fulani mboya fulani tu kijijini hapa. Yaani sijui hata Kipe kajichanganya na nini jamani. Kijikosea bahati yule mwanamke yule. Angeenda mjini angenenepa angekuwa mzuri. Hey.
Na ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani Kipe ninavyomjua mimi na upole wote ule.
Sikia kaka nikwambie, cha msingi usinilaumu sana mimi au usifanye chochote cha ziada kwa sababu najua kakaangu una hasira sana. Wewe tu hapa cha msingi tu unisamee basi.
Sasa tunalifanyaje swala hili kwanza? Haiwezekani wanifanye mabadiliko mimi.
Cha msingi hapa twende tukachukue tu hela yetu.
Inaniuma. Unajua muda wote mjini nimekaa, mawazo yangu yote, mipango yangu yote nimeipanga, nimejiandaa kwa kila kitu kuhusu Kipe. Alafu nakuja huku mabadiliko. Ah. Hii dunia sasa sijui inaenda wapi. Siamini kabisa kama Kipe na upole wake, yani ninavyomjua mimi Kipe. Wewe unadhani tunaanzaje kwenda kwa mamake kudai hiyo hela?
Kama tulivyopeleka na kama ndo tunapenda kufuata hivyo hivyo. Kama tuliweza kupeleka hela pia sishindi kwenda kuifuata. Sawa kaka? Umesikia?
Sasa mimi kwenda hivi hivi nitaweza kweli?
Tunaenda kwanza sisi tunachelewa. Kwa hiyo unamuogopa nini? Tumfuate hivi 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 hapa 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 hapa.
Hamna ulanzi.
Yaani hakuna chochote. Hakuona ogopa kulogwa.
Ulanzi au nini ile maji meupe yale.
Hakuna chochote. Tiinuka hapa hapa.
Niende kidogo akili ishachanganyika.
Tuende tukapate hela yetu. Kwa sababu gani hawezi kutufanya jambo la ajabu? Bila mimi leo imeniuma sana yani. Nimechukia. Ondoka.
Nafunga funga.
Haya mwenyekiti.
Vipi jana? Mbona hivyo rafiki?
Ah, bwana wewe. Shida hii matatizo ya dunia.
Ah, vipi tena wewe mambo ya imekuwa tena. Kulikoni huko?
Bwana mwenyekiti wangu wa kitongoji, mimi nimekuja na shida kubwa.
Ah, nini tena?
Nadhani unamfahamu zaidi kupata yako.
Nafahamu sana.
Sasa yule mwanawe Ndolo amempa ujauzito mwanangu mimi. Amempa ujauzito. Na mimi tayari mtoto nimeshampokelea mahali na huyo mchumba anatoka mjini. Kwa kishani haribia kabisa mwanangu.
Sasa wewe taarifa ulivyozipata, babake vipi? Taarifa nazo?
Babake kama mkali kweli. Yaani namueleza habari hizo kaja juu kweli. Kwa nini tulivyotaka sisi tulikuwepo? Sisi ni wazazi. Sisi na nini? Mambo chungu mpaka kashfa yule bwana kaongea.
Nikaona mimi bora nifuate sheria, nende kwa mwenyekiti wa kitongoji. Unaona? Vinginevyo bwana kwa vita.
Hivyo vitu haifai bwana, funga funga, haifai kabisa. Ulichofanya jambo la busara sana kwa sababu umefuata sheria. Na mimi ikiwa ndo mwenyekiti wa kijiji, nitajua nini nifanye kitu gani kuhusu hili swala, kwa sababu mimi mwenyewe sipendezwi hilo swala kusema kweli. Kwa sababu binti tayari kishatoa pesa tayari. Kwa sababu kama biashara kesha biashara yako. Kwa hiyo cha kufanya itabidi hapa lazima arudishe gharama zako.
Ndio ninachokitaka. Alipe gharama, nimrudishie yule bwana, halafu na fidia ya kuniharibia mwanangu.
Na mke achukue tena aende kwanza.
Ikiwezekana. Ndolo nadhani unamfahamu wewe.
Sana. Bwana funga funga bwana, nimekuelewa. Na mimi kwa sababu ndio mtu wa serikali na matatizo ya kijiji lazima mimi ndio niamue. Hili ndugu yangu limefika. Sio swala.
Bwana Togo la Gamale, mimi nashukuru sana mwenyekiti wangu.
Na mimi nashukuru sana.
Na kutumaini na kuamini. Isije kawa vita kubwa sana hapa kijijini.
Funga funga usifike huko bwana wewe.
Haya bwana. Nimecheka sio kwa kufurahi, lakini mwenyekiti umenifurahisha.
Mimi natambua hilo. Kwa sababu bwana hela mtu ashachukua hela.
Haya bwana.
Mama Kipe. Mama Kipe. Wenyewe. Asante. Karibu. Asante za saizi. Cha msingi hapa mamangu, tumekuja kufuata tu mzigo wetu kwa sababu mambo yenyewe yasharibika. Hakuna kitakachofanyika. Tupe tu hela yetu basi.
Yameharibika kivipi yani kwa mfano?
He, hasa hujui.
Sasa ningejua mimi ningeulizeni.
Yaani mama, mimi nimetoka mjini nimeyajua mambo ya huku kijijini. Sembuse mwanao si ana mimba, leteni hela yetu.
Sikia nikwambie Makipe. Hizi habari kijiji kizima hakuna asiyejua. Kila mtu anajua. Na kushangaa hujui, afu ni mwanao.
Hiyo mimba kaibebea wapi ndio ujue kama hichi kijiji kimejaa umbea na unafiki. Wameshajua kama mwanangu anataka kuolewa aende mjini, wanaanza kumletea letea masuala ya umbea. Mwanangu hana mimba.
Huyo Kipe mwenyewe unamzungumzia hapo, nimekutana naye na kaniambia kwamba yeye ni mjamzito kweli na hawezi tena kuolewa. Kwa hiyo cha msingi, kuna mtu asiyojua.
Wewe, hebu nisikilize, haina haja ya maelezo jamani. Kikubwa sikishajulikana au? Basi hicho tu.
Sasa kwa hiyo kwa sababu nyinyi mmekuja hamna heshima, heshima mmeziacha barabarani huko mlikotokea, na wewe na ustaarabu wako wa mjini unaoleta hapa kijijini. Hela hakuna. Mshanielewa? Hela sitoi, utanishikia panga. Hiyo hela mimi sijala, alokula babake ndio mje kumsubiri. Hayo maneno mje kumsubiri mueleze babake, lakini sio mimi, mmenielewa? Hapa sio benki ya kuweka hela.
Hiyo hela ya posa ndio mtakayotoa, mimi nitakaodia mjini.
Ndio utarudi kwa miguu.
Hela yangu mtatoa.
Hela hapa sio benki, hamjije kuweka hela benki hapa.
Hivi Makipe unataka kunidhalilisha, si ndio? Unataka muda wangu mimi nione mbaya, si ndio?
Kukuzalisha hiyo vipi?
Sasa uwezekani utubambikie mizigo. Ule ni mzigo ulikuwa tubambikia.
Sasa nyie bwateni, mkitoka kubwata yani hapa mnamaliza mnakunguta miguu yenu mnaondoka. Hapa hakuna hela. Hapa sio benki pa kuhifadhi hela, sawa?
Mama.
Hayo masuala ya hela msubiri ni baba yake mje mwambie, lakini sio mimi.
Sikia nikwambie kitu mama. Hela utatoa na mtoto hatuwezi kumuua.
Haya.
Hatuwezi kumuua mtoto mjamzito.
Hizo hela naanzaje kuzitoa?
Tutampeleka wapi sisi?
Huo ujauzito kaupatia wapi? Alafu wewe huyu mnafiki sana, wewe unamsikiliza huyu. Huyu mnafiki sana huyu dada yako huyu.
Wewe mama, nisikilize. Nisikilize. Usimwite mnafiki, sawa?
Ni mnafiki.
Nitamwagia maji nyumba hii mdondoke humu ndani.
Thubutu. Wewe mwenyewe unashindwa kujimwagia maji ukamwagia maji nyumba.
Wewe simjibu mdongo jeuri wewe mama wewe.
Hela mtatoa.
Hela watatoa. Cha msingi sisi tuondoke, ila nyinyi cha moto mtakipata na hela mtakuja kutoa.
Nendeni.
Hatuwezi kuwa sisi mzigo umeshinda kumfunza mwana mpaka haja kupata ujauzito.
Nenda.
Leo ati wewe tena mjini aendi.
Kwendeni bwana.
Mtachana ila hela atatoa huyu.
Hela haitoki.
Wewe utatoa hela, sisi hatuwezi kuwa mtu kama huyo.
Nendeni kwa kwenda zako naombea hapo. Wewe umbea utakushinda, ndio maana unakosa hata
No.
Hela mtatoa mama, dila kama mganga.
ndoa. Mzima ovyo. Kwendeni huko mafisadi wakubwa nyie. Mlokosa haya. Nyo, mnakuja kunijezea jezea nze hapa sasa hivi. Hela hakuna hapa, nani kituo cha kuwekea hela hapa mbwa nyie.
Bwana Ndolo.
Ndio.
Yameletwa malalamiko. Si malalamiko, si mashtaka. Kwamba wewe bwana umempa ujauzito mtoto afunga funga. Na binti yule tayari kishatolewa pesa mahali, ana mchumba wake.
Sasa wewe bwana umeharibu duka la watu, sasa umeharibu duka lile. Mwenye mchumba analalamika akaja kutoka kwa babake funga funga, bana baba vipi? Binti umesema namwezesha sasa mbona mjamzito inakuwaje? Huyu mtoto Ndolo huyu kananibia binti yangu. Duka kashaharibu duka. Alikuwa anasema hivi, naomba uniweze kama ikibidi arudishe pesa za yule aloolewa. Pesa zote za uchumba za bwana urudishe. Mara ushaharibu duka la watu sasa.
Kwanza nikwambie, yani kati ya wazee nilikuwa naheshimu hapa kijijini, wewe ulikuwa nafasi ya kwanza.
Kwa sababu unaheshimu.
Sikuheshimu ndio.
Kwa sababu gani?
Mambo gani unaniambia sasa?
Sasa Ndolo, mimi nimetoa mashtaka, mimi ndo mwenyekiti. Mashtaka hata ungekuja malalamiko pia ningefanyia kazi. Bana funga funga ita mashtaka kwangu. Lazima nifanyie kazi. Lazima nikuite kwa sababu ndo mlalamikiwa.
Unajua bwana Funga Funga nimemwangalia sana. Yaani amekuwa siku hizi akinifuatilia sana yani hapa kijijini. Yaani yeye ndo mzee wa kunichunga mimi, wa kuniangalia mimi, kila kitu ninachokifanya yeye amekuwa mtu wa kufuatilia. Sawa? Naona siku hizi sasa na wewe umeungana na Funga Funga, si ndio?
Hivi ni swali dogo. Hapa kijijini kuna vijana wangapi? Kwa hiyo vijana wavulana tele wa kiume hapa. Mbona hakuja kuleta mashtaka kwa mtu mwingine? Akautamka wewe bwana Ndolo.
Sasa nasema hivi, ile sio mimba yangu. Na kama ingekuwa mimba yangu ingekuwa kwangu. Ile yake ndio maana imekuwa kwake yeye mwanae. Na wewe nao ushaanza kuniuzi. Tena ushaanza kuniuzi. Sasa sikiliza. Tena sikiza vizuri.
Sasa ngoja kwanza. Weka
Yaani niache. Nisikilize tena. Ile mimba sio yangu. Na tena imekuwa vema yeye huyo mchumba wake huko mjini huko kuja kumtolea posa imekuwa ni vema sana. Sababu kama ana mimba si aende wakaile na mchumba wake kijiji huko mjini huko.
Ndolo. Sasa weka mwanabisha bana, mimi bana mpaka karatasi ende mbele huko. Sawa bana.
Yaani umpe karatasi, umpe barua, umpe utajijua mwenyewe. Kwanza nakwambia simu usiniite kwenye hichi kikao chako cha kijinga jinga.
Shtaka la pili, unajua shtaka la pili. Kwanza umekuja mjamzito utaona unaonyesha silaha mwenyekiti. Nyumbani kwa mwenyekiti umetoa silaha mkononi.
Mimi sijui mwenyekiti gani, mwenyekiti utakuwa wewe, mwenyekiti utakuwa wewe.
Mimi sio mwenyekiti eh?
Wewe sio mwenyekiti, wewe sio mwenyekiti wangu.
Mimi sio mwenyekiti, si ndio? Mimi sio mwenyekiti.
Tena.
Sasa mwenyekiti wako. Kwa hiyo unavunja sheria mbele ya sheria, si ndio?
Yaani mimi kokote kule naharibu.
Halafu hapo unaongea na mwenyekiti. Mwenyekiti wa kijiji chako. Na hapo nyumbani kwangu, hapo ni serikali unajua. Mimi tuko chini ya serikali hapa. Nitakushtaki unajua Ndolo. Eh.
Serikali utakuwa wewe.
Mimi nani kumbe?
Serikali utakuwa wewe. Yaani mimi siogopi cha nini kama karibu naharibu. Tena usiniuzi, nitakucharanga wewe mzee, nitakucharanga charanga. Navunja mimi kokote, navunja.
Sasa tutaona.
Navunja kokote kama kuvunja navunja.
Ndolo, nabisha tutaona. Tutaona mimi na wewe ni mkuu nani serikali nani? Sasa mimi na mwana kufunga, Ndolo kama inakufunga.
Wewe kunifunga mimi huwezi. Na mimi kokote kule.
Tutaona hapo sasa. Wewe nenda.
Tena
Lakini leo kama hata ukuta lazima mwaka utakuwa na jela nakwambia wewe.
wewe na mzee wako nitawaonyesha.
Na kama utafungwa utakuwa na jela nakwambia mimi nakusema nikufunge wewe.
Hamnisumbui mimi.
Mharibifu mkubwa wewe.
Unasemaje wewe unafunga nani wewe? Unafunga nani? Unafunga nani?
Jamani saidieni wewe.
Wewe unaweza kunifunga mimi?
Huyo. Huyo.
Wewe huwezi kunifunga mimi. Tena uangalie sana. Yaani nitakata vichwa nyinyi wazee nyinyi.
Mimi nakupiga nakwambia.
Ah, utanipiga kumefunga mlango, fungua sasa.
Njoo.
Basi ndio hivyo mume wangu, kama jinsi nilivyokuhadisia. Hawa watoto wamekuja asubuhi, yeye pamoja na dada yake wametukana, wametukashifu hapa hatari kwa vile visenti vyake vile alivyoleta. Anahitaji pesa yake.
Kwanza labda nikwambie kitu kimoja kwamba matusi uliyonitukana yote mwenyewe tena mara 100. Unanielewa? Wewe huwezi kuniletea uhuni. Mimi ni muhuni sana. Na mimi kabla kurudi kijijini huko nimefanya kazi mjini. Uhuni wa aina yote nimefanya na nimefanyiwa mimi. Sasa wewe huwezi kunitisha wewe rafiki yangu. Umeelewa? Na ujauzito sio kama nimemtia mimi. Ujauzito katiwa na mtu mwingine. Na mpaka sasa hivi kesi kwa mwenyekiti wa kitongoji. Kwa nini una busara? Vijana siku hizi nyinyi sio wahuni, mnafanya mjafanyiwa ndio maana. Na mimi ningewakuta hapa ningewachanga changa mapanga hawa.
Yaani ungewaua. He, wamechamba hatari ya Mungu na mimi wamenikuta. Hata sijawa legelege.
Kikubwa mzee, mimi nimewasikiliza na nimewaelewa vizuri sana. Kwanza mama, tusameane ya asubuhi yote alotokea. Sisi wenyewe binadamu. Ujue mtu unaposhikwa na hasira binadamu unagathirika.
Ugafika kama tusi.
Mzee wangu ndio maana nasemea binadamu, niligathirika. Ujue mambo mengine mtu anakufanya ufanye kitu ambacho hujatarajia. Kwa hiyo mimi nilikuja pale asubuhi tukamkuta mama kuongea na yale, mimi naomba yaishe. Mama, naomba kwanza unisamee kwa hilo. Kwa sababu sijakusudia. Ni hasira tu zile.
Kwa hiyo mtu anapokunywa pombe anaenda kutukana, na maana imetukana pombe katukana yeye.
Ile pombe.
Hapana, mbona watu wengine wanakunywa pombe na wanarudi nyumbani kwa wazuri tu.
Huyo kakusudia huyo.
Basi mimi naomba yaishe. Yale ya ubinadamu yalotokea asubuhi mama yaishe. Hapa tuongelee masuala mengine ambayo mimi nataka pesa yangu.
Sio hela senti bwana, ile hela nayo rafiki yangu.
Ndio hela kwangu mimi ile hela.
Wewe unajua sasa hela wewe.
Kwa sababu haiwezekani mimi nimetoka mjini.
Kule mjini nilipojipanga nimekwamba huku mimi nakuja kuchukua jiko langu. Kwa hiyo kama nimekuja kumchukua mke wangu mimi nirudi naye mjini, haiwezekani nakuja huku nirudi naye na mwanamke kule hata siku ngapi hizo sijui za eda hazijafika tayari. Sasa kile kitu watu watanishangaa kimetoka wapi? Mimi hela yangu tu irudi niondoke kwa amani.
Sio hela, visenti vile bwana. Hela bwana, hela bwana rafiki yangu.
Ndo hela hiyo.
Sasa sikiliza, visenti vyako mimi nitakurudishia. Sawa.
Zirudi tu, zirudi zote.
Kwa hiyo ndani ya siku 7 rudi uje uchukue visenti vyako.
Sawa. Na zije kama yani zirudi kwangu kama zilivyokuja.
Na nauli juu.
Sawa.
Unajua hizi hela bwana.
Zije. Hapo tutaelewana.
Sasa umeshaambiwa unapewa jamani.
Hela bwana.
Tatizo hela zangu kwanza.
Bwana, tumeshamaliza ndugu yangu, nitoke na panga.
Panga la nini mzee wangu? Asi maongezi tunaongea.
Sasa naona
Mapanga mngemtokea na mwanenu mmeshindwa kumlea kabeba mimba ya ajabu huko alipokwenda.
Sasa hayo matusi.
unamuona eh? Unamuona eh? Anaanza tena kashfa za asubuhi zinarudi
Bwana ondoka.
Sasa kwani uongo nimeongea uongo?
saa hizi.
Nasema ondoka kabla sijakutahiri na meno.
Mimi naenda sawa.
Wewe nenda popote.
Kwa sababu hapa sija kwa ugomvi. Nimekuja kwa hela yangu.
Na yule dada yako mwenye domo kama pindo la gunia yule. Mwambie.
Dada yangu hajafanya kosa, mumseme mwanenu alomfanyia mabadiliko.
Bana, bwana basi nenda. Mabadiliko hayo vipi?
Naenda. Silile tumbo. Amjui baba nani?
Wewe tumbo una. Fanya na karaha tu. Yaani una midomo michafu wa watoto asubuhi, yaani wewe ungewaua leo.
Hayo chokochokote dada yake yule.
Yaani mtoto yule fisadi yule.
Na yule hali mpaka uze mwili. Ana kazi gani?
Wendolo, afadhali umerudi.
Ndio. Kuna nini?
Sasa hivi mwanangu, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kitu gani kilichokupata mpaka unamtia mimba mtoto afunga funga? Kitu gani?
Sikiza ni kwamba baba. Yaani kwanza hizo habari hazina ukweli wowote. Sijamtia mimba mtu wa mzee Funga Funga wala nini.
Sio mimi nakuuliza wewe. Wakati unajua kabisa mimi na Funga Funga hatuelewani, tuna magomvi yetu. Wewe kilichokufanya mpaka unamtia mimba mtoto afunga funga nini?
Ah bwana, hizo kwanza hakuna ukweli wowote kuhusu jambo hilo. Umeona? Yaani wananisingizia tu. Mimi sina mahusiano kabisa na mtoto wa bwana Funga Funga.
Ina maana ninayasikia ni ya uongo.
Ya uongo. Alafu huyu mzee Funga Funga amekuwa akinifuatilia sana mimi.
Sio kukufuatilia mtu bwana anakunyima ugali, akunyimi maneno. Mimi nimesikia na majirani zangu kwamba moja mbili kama hayo naikwambia kwamba wewe umeshamtia mimba mtoto afunga funga, wakati mtoto afunga funga anamjua babake mkorofi.
Bana baba sikiza. Nakwambia mimi sijamtia mimba mtoto wa Funga Funga. Yeye anaongea tu anapojisikia kwa watu. Ila kikweli mimi sina mahusiano na mtoto wa mzee Funga Funga.
Mtoto asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Sasa wewe hapa leo unalalamika, kapitia hapa katokea hapa, kapitia hapa katokea hapa, huko kurukaruka kwako kote, lakini siku ya kudakwa na kuweka jela, mimi nitashukuru, afadhali nipumzike. Wewe ndio kale ugali wa bure huko. Sasa nifanye nini? Na wewe usikii.
Sasa baba ina maana ndo.
Wewe unamsikia simba kabisa analia, wewe unamfuata kule kule. Akikukamata si umetaka mwenyewe. Wewe nenda. Nenda mundani kapumzike. Mimi nakwenda kwenye vikao vya chama, lakini litakalo kupata kwa mwanamke yule, shauri yako mwenyewe. Maanake wewe usikii, mtoto asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Bora ukaozee jela ukalogalwa bure.
Baba kuna ukweli wowote. Wananisingizia.
Sema dupatile. Nimekuja hapa wakubwa wafalme. Lengo na nia ni kutaka munitengenezee mzimu. Kuna kijana anaitwa Ndolo. Amempa ujauzito mjukuu wenu ambaye ni mwanangu. Sasa sitaki nimuone machoni mwangu kwa sababu amekuwa mkorofi, mjeuri, mkaidi yeye na baba yake. Naomba mumalize. Naomba majibu. Naomba majibu.
Sana mizimu. Hapana, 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 hapana. Mizimu. Ninaomba mzimu mwanamume sio mwanamke. Hapana. Hapana, hapana. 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 Niokoe, niokoe, niokoe bwana.
Nilisikia kwamba yule mwanaume yule alikukosa kipindi kile amekuja anataka kukuoa. Sasa yote ya nini? Nimesikia kwamba yani alivyokuja akaambiwa watu sijui ana mimba sijui kitu gani. Basi yule bwana yule akaja kwenu. Akaja kudai nini? Hela yake aliposa kwa sababu wewe una mimba, yeye asoitambua. Ni kweli, maana kweli una mimba, lakini hayo yote sijui. Ila kweli tunajua kwamba hiyo mimba si yake.
Yaani wewe acha. Najuta. Yule mwanaume kweli kanikataa. Anasema kwamba ujauzito yeye haumuhusu. Na ujauzito ni wa Ndolo.
Wewe hujatulia shoga yangu. Mwanaume kaja akatoka mjini kakuahidi vitu vizuri, kakwambia tulia mtoto ataenda kukutunza sijui kitu gani, lakini wewe naye hujatulia. Tulikuwa tunasema hapa mtoto afunga funga, katulia mpole. Yaani watu wako wanakusifa, lakini sifa hizo sasa wako wanamwaga maji chini. Umeona, yani wanamwaga maji chini, sio kwenye kisima, yani wanamwaga chini afu wanatarajia kuyachota tena. Umeona, yani ulikuwa umetulia shoga yangu, sisi tunapondwa, tunatukana, tunafanya hivi, lakini wewe ndio uko unapewa sifa za hizo, unakuwa hivyo.
Yaani shoga yangu najuta kutoka na humo ndani nikiingia nikitoka maneno. Yaani yule mzee.
Ehe, nimekumbuka. Nimekumbuka kitu kimoja. Alafu juzi wakati nataka kukusanya kuni kule porini, nikakutana na babako. Nikakutana na mzee funga funga, ng'ombe anakimbia, nikatoka huko porini, yani anakimbia. Sasa mimi nikawa namshangaa, nimesimama pale njiani namshangaa. Nikasema, huyu mzee vipi? Yaani alivyokuja ni ile, yani kama sijui kakimbizwa na majini pale, sijui katoka zile msituni, mpaka mimi nikakimbia, nikwambia yani nakimbia. Sielewi, mzee ananiambia nisaidie, nisaidie. Akaja akanikamata nikaanguka naye chini nakwambia, yani umeona. Hasa yule mzee, maana tunasikia sikia fununu kwamba yule mzee sijui yuko hebu babako mchawi.
Hivi labda nikuulize, umenisimamisha hapa kwa ajili ya kunikashifu ama vipi? Hivi wewe babangu mwambie babangu Mwanga alikuja nyumbani kwenu kuanga?
Sio kama nimesema mwanga, ila nimekuuliza kwa sababu nimemuona pale wakati anakimbia. Maana mimi ndio niliyomuona, hamna mtu yote aliyomuona kwa sababu gani? Ngoja shoga yangu mimi nitakutana naye kama siku hizo amekuwa waganga, maana wewe mtu akipata matatizo tuambie huko waje.
Wewe, hebu nisikilize. Naona maneno yamekuishia ndio maana unanitukana. Babangu mchawi, babangu mganga alikuja kukuloga. Alikuja kukuloga. Eti yao babako amekimbiza sijui mapolini huko anakimbiza sijui nini na nini na nini. Wewe wapi na wapi?
Unajua
Wapi na wapi? Hivi kwa nini kijiji hiki mnapenda kutufuatilia? Kwa nini mnapenda kutufuatilia? Mambo yangu mimi.
kama mnafanya kweli lazima muambiwe. Yaani kama mnafanya kweli lazima muambiwe. Babako kasemwa, lakini juzi nimeona hapa nikaona nikajua kweli, yani kweli babako yule kama sio mchawi mganga.
We shika adabu yako wewe.
Tena unapokuwa mkali hivi basi mtu kitu kiongea ambaye cha ndo anakuwa mkali.
Eti kitu kimekuwa cha kweli.
Labda ni kweli.
Hivi labda nikuulize, wewe uambie Mwanga utakubali?
Labda ni
Uambie Mwanga utakubali? Kijiji kizima nilipopata mimi habari nzima mimi eti mimi nimepata mimba, kijiji kizima wanafahamu.
kwani uongo hiyo aibu?
Kwani uongo nini?
Kwani uongo una mimba.
Masuala ya baba yangu na mimi tofauti. Usipende kutufuatilia katika familia yetu.
Sawa. Lakini yako tunayasema, babako naye tunayasema.
Hivyo hivyo nenda, nenda mwana kwenda we. Lione vile.
Hivi mke wangu,
Ndio mume wangu.
hili swala la mwanetu Ndolo kumtia mimba mtoto wa bwana Fungafunga, wewe unalifikiriaje?
Mimi nilifikiriaje mume wangu? Wewe tena mwanaume hapo utajua jinsi gani ya kufanya.
Mtoto ameharibu sana huyu. Anamjua kabisa Fungafunga ukorofi wake, lakini kenda kuharibu pale pale. Wakati anajua kabisa mimi na Fungafunga tofauti. Semetuharibia huyu
Yaani katutafutia matatizo makubwa.
sana. Ah! Hey, ukorofi wa Fungafunga balaa kubwa, nakwambia mke wangu.
Sasa tutafanyaje mume wangu mpaka hili swala tulitatue?
Mimi huyu mtoto hivi naombea mke wangu lolote limkute.
Usifanye hivyo mume wangu, sio vizuri.
Sasa nisifanye hivyo vipi bwana, wakati huyu mtu katafuta matatizo?
Sio vizuri lakini
Si anajua mimi matatizo na Fungafunga.
usiseme hivyo.
Acha niseme, kumbe niseme vipi?
Vizuri hivyo.
Acha niseme. He? He? Faridi.
Wewe vipi Faridi eh?
Nini?
Nini sasa? Hebu sema kwanza. Nini?
Nini?
Nini sasa?
Nini?
Na wewe Faridi vipi wewe?
Wapi? Nini?
Wewe.
Nini wewe?
Wewe mbona uongei?
Tulia.
Hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza. Tulia basi kwanza, hebu tulia kwanza. Ehe, nini?
Nini?
Wewe, hebu tulia basi.
Jamani, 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 jamani.
Hebu tulia kwanza. Nini mwanangu? Wewe Faridi, hebu ongea kwanza. Nini? Eh?
Nini? Nini?
Wewe umepatwa na nini?
Nini?
Wewe. Mwanangu.
Nini?
Faridi nini mwanangu? Mwanangu nini?
Nini? Jamani, jamani, Faridi, Faridi.
Faridi, nini mwanangu?
Jamani, Faridi, Faridi, Faridi.
Mungu wangu mwanangu jamani.
Jamani, kuna nini huko alikotoka? Kuna nini alikotoka jamani?
Mke wangu nimesahau. Lile jogoo kubwa leo ilibidi lile lichinjwe kwa sababu leo mkwe wangu anakuja.
Na kweli mume wangu, yani sijui umegafirika kitu gani. Ningempikiaje mirosti mkwe wangu?
Ah, sio hilo hapo, hilo tete ujauzito hilo.
Yaani nakwambia hichi kiukuta hichi anakimaliza kila saa, unamwona anachukua miudongo anakula, yupo mkutema tema mate tu kutiana kichefuchefu.
Aha. Sasa hivi kwa taarifa yako napaka kamasi ukuta mzima.
Bora hivyo utakuwa umefanya la maana sana.
Kwa hiyo kila kimeja udongo anakuta una utelezi.
Kamasi.
Kwanza sitaki wewe siku hizi upike. Kwa sababu anakohoa ovyo ovyo, atema makozi ovyo ovyo. Asije kachanganya nani makozi kwenye mlenda akaongezea nani utelezi bure.
No.
Hivi labda nikuulize we mama, huyo kakaangu alivyosema tangu analeta huyo mwanamke mpaka sasa hivi kwa
Sio anakuja?
Wewe subiri sasa umuone mwenzako ambaye alikopo mstaarabu, hataki kutuvunjia heshima hapa kijijini. Anakuja na mchumba wake mzuri, tutacheza sherehe hapa kijijini mpaka watasema hiki nini.
Ha!
Lakini wewe kwa kutokusikia kwako wewe.
Mke wangu unachukua wewe umenikurusha. Mimi kulonga longe. Nina safari ya kufa mama, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Mama kwa heri. Wewe. Hiyo nilipania nicheze kwenye ngoma yako lakini tayari umenitia aibu. Sasa ninachozungumza kitu kimoja. Sasa hivi. Mke wangu naomba. Siataki nani kula maharage huyu. Kila siku ya Mungu maharage.
Ehe.
Hey!
sasa mnataka mnikomoe?
Tukugoma kitu gani? Kama unataka nyama kwa muda wako alokutia mimba hapa marage kwenda mbele. Yaani hapo umeonga. Hey, jamani wageni hao. Karibuni.
Asante.
Wa alaikum salam. Karibu mwanangu.
Mambo.
Karibuni. Vipi mume wangu? Ah, umepesha mkweo?
Mchumba yenyewe.
Eh?
Baba.
Kwani vipi tena? Kwani imekuwaje?
Gongole gongole bakaya gongole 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 bakia gongole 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 bakaya gongole gongole.
Habari bwana, kama hivyo unavyotuona ndugu yangu.
Habari hapa kwenu?
Habari yetu mbaya kama hivyo unavyotuona kijana wetu anaumwa.
Ndio bwana, ndio. Sawa sawa.
Unatusaidiaje?
Kuna matatizo.
Matatizo. Sawa sawa. Matatizo hayo mimi nasema nitakusaidia. Sawa. Na matatizo hayo hesabu kama yamekwisha. Yamekwisha.
Yamekwisha.
Yamekwisha kabisa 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 kabisa. Kabisa nasema yamekwisha. Na huyo kijana kalivaa tego.
Tego?
Tego?
Ewa tego.
Tego sasa huyu bwana mtoto mdogo kabisa anasoma limempataje tena?
Hilo tego lilikuwa sio lake. Tego hilo la kakake.
Umeona?
Nimeona mama.
Umeona eh?
Nimeona.
Kuna kitendo kaka yake alikifanya kibaya sana, na huyo mtu aliotengeneza hilo tego ndio kaamua kutengeneza kuja kumzuru.
Tawile.
Huyo kakake kuna kitendo amekifanya kwa huyo mtu sio kizuri. Huyo mtu kaamua kumtengenezea tego. Huyo alichomfanyia kitendo hiko akulizika. Kweli kweli. Na kitendo hiko alichokifanya huyu mtu akulizika, amekwenda kwa fundi kweli na amefanya jambo hilo, lakini jambo hilo limezuru kijiji kizima, lakini leo kalivaa mwanao.
Tunaweza tukamuona huyo mtu au kumjua?
Sawa kabisa, sawa kabisa, hakuna wasiwasi. Unataka kumuona?
Nataka tumuone.
Nikuoneshe. Chonde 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 bakibonga, chonde chonde bakiame, chonde chonde mambuya, chonde chonde bakamdode bote, chonde chonde. Chonde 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 chonde. Chonde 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 bakati bakati chonde chonde bakimbonga, chonde bakiame, chonde bangungu, chonde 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 bakitenga, chonde chonde bambuya, chonde chonde bambei. Sasa nakuonesha.
Nataka nimuone.
Unataka kumuona?
Ndio.
Haya, muone ni huyu.
Funga funga.
Ndio.
Funga funga huyu hapa.
Mnamjua
Mama mama mama. Jirani yetu funga funga huyu. Ndio alofanya vitendo hivi.
Huyo ndo alofanya. Huyo ndo alomzuru mtoto wako. Na huyo ndo alomtafuta mwanao. Sasa hilo kosa alilofanya mwanao kubwa sana kwake.
Maskini wewe. Sasa unatusaidiaje kuhusu mtoto wetu apone?
Nasema huyo mzima.
Mzima kabisa?
Huyo kapona. Na mzima kabisa. Mimi ndo naitwa Dr. Kantangaze. Hakuna wasiwasi.
Nashukuru.
Tunashukuru.
Bwana Kantangaze, nisaidie ndugu yangu.
Nitakusaidia.
Mtoto wangu huyu ndo namtegemea tena bado anasoma huyu. Naomba bwana.
Huyu mtu tunakusaidia. Sawa. Kwanza tunakusaidia huyo mtu na tunamsaidia huyo mgonjwa. Huyo mgonjwa mzima kabisa. Na huyo mgonjwa kapona.
Kweli?
Ewa.
Tutashukuru sana kama.
Kweli kabisa.
Mganga, mganga, maajabu. Maajabu mganga.
Kwa nini mnanifuatilia? Acheni kunifuatilia. Na mkiendelea mtanijua kama mimi ni nani.
Mganga. Makubwa, makubwa, makubwa. Jamaa, mganga. Mganga.
Mganga.
Mganga. Kaenda wapi?
Mganga.
Mganga. Mganga, mganga, mganga. Mganga.
Mganga.
Mama, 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 mama. Tutafanya nini sasa mke wangu? Mganga yupo. Mganga. Mganga.
Mganga! Mganga! Jamani.
Fanyaje mama?
Mganga! Mganga! Mganga!